Pia unaweza kuendelea kujiunga nasi katika mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na at Wanjiru Mbugua. Naam, baadhi ya viongozi wamepinga shinikizo za chama cha wanasheria hapa nchini za kutaka bunge kuhalalisha kupelekwa kwa wanajeshi kudumisha amani katika eneo la North Rift. Viongozi hao wamesisitiza kuwa rais hajavunja sheria, kwani hali ilivyo katika eneo hilo inahitaji hatua za dharura. Wamekikosoa chama hicho cha wanasheria kwa kufafanua katiba kwa njia ya mapendeleo. Na licha ya kutekelezwa kwa kafyu katika baadhi ya kaunti zinazokumbwa na utovu wa usalama, watu wasiojulikana walivamia kijiji cha Dikir, kaunti ya Samburu na kutoweka na mbuzi 30.
Tobole anakuuliza, no Tobole, sorry.
Katika sehemu ya Kinyach huko Baringo Kaskazini, biwi la simanzi limetanda huku Tony Barkuto ambaye ni mwathiriwa wa vitendo vya ujambazi akizikwa.
Unaweza tu mwaka safari moja hata ukisimama.
Barkuto aliaga dunia baada ya kuvamiwa na wezi wa mifugo wiki 2 zilizopita. Baadhi ya viongozi wamehudhuria hafla hii ya mazishi wakiwemo waziri wa biashara ndogondogo na za kadri Simon Chelugui. Viongozi hao wanaunga mkono hatua ya Rais William Ruto ya kupeleka wanajeshi kukidhia juhudi za maafisa usalama katika eneo hilo.
Haina haja tukue wanajeshi ambao wanalinda DRC na wanalinda Somalia na watu hapa Kenya wanakufa.
The president has been very patient. Ametoa ombi kwa wale wakora kwa muda mrefu kwamba msimame mambo haya. Walinyamaza? Walisikia?
Viongozi hao walituhumu chama cha wanasheria hapa nchini LSK kwa kile wanachokitaja kama kutofuata sheria ipasavyo baada ya kupinga mpango wa kupeleka wanajeshi katika eneo hilo.
Section 241B inasema kwa muda wakati kuna emergency, the president can deploy the military, the defense forces to cooperate with any other security agency to protect its people in case of emergency. We are in such emergency.
Every Kenyan is entitled to protection from the government. And I want to ask my colleagues, and I'm a member of LSK, a senior member. Why do you want to apply the constitution selectively?
Chama cha wanasheria hapa nchini kilimwandikia mwanasheria mkuu kuomba hatua ya kupeleka maafisa wa KDF katika eneo la North Rift itekelezwe kulingana na sheria kwa kutafuta idhini ya bunge la kitaifa. Huku shughuli ya kutoa silaha zinazomilikiwa kinyume cha sheria ikiendelea, familia moja katika kijiji cha Dikir, kaunti ya Samburu ilishambuliwa na mbuzi 30 kuibwa. Shambulizi hilo lilijiri wakati ambapo amri ya kutotoka nje usiku inaendelea kutekelezwa katika eneo hilo.
Ilikuwa saa 5 ya usiku. Niliamka nimesikia sauti ya watu wakivunja hapo kwa boma yangu. Sasa wakati nilishomoka kwa kitanda, wakanizuia kwa mlango. Ndio sasa watoto wakaanza kulia, usitoke nje kwa sababu utapigwa risasi.
Siku tukaamka saa 10, tulikuta sasa sisi hatuna chochote, mbuzi yote imeenda. Sasa sisi hatuna kitu na tuko na watoto wa shule na tulikuwa hata tunategemea hata mbuzi yetu.
Operation iko na mbuzi inaenda. Hata saa hii mchana saa 6 kama saa hii ng'ombe yao iko hapa tu nyuma yetu na wako na silaha. Sisi Wasamburu hatuna chochote.
Si basi serikali iweze kutuokolea watu au kuokolea mali. Maana watu 24 kwa mwezi mmoja, kwa mwezi tatu sasa watu 24 wamekufa katika location hii.
Wakati huo huo, maafisa kutoka idara ya upelelezi wa jinai wamechunguza ndege aina ya helikopta ya mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing katika uwanja wa ndege wa Wilson.
The DCI officers were able to look at the chopper. They took photographs, they took whatever details they were to take, and then they said they are going to compile their own report on that.
Pkosing alihojiwa Ijumaa kutokana na madai ya kusaidia vitendo vya ujambazi. Inadaiwa kuwa ndege yake ilitumika kusafirisha bunduki za kupelekewa majambazi, madai ambayo ameyakanusha. Nancy Okware, Dira ya Magwiji.